Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, Rais William Ruto ako na mtihani mgumu sana wa kuweza kumteua yule ambaye ni naibu wake, na ambapo sasa wachambuzi wengi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba si rahisi vile Ruto alikuwa anafikiria, kwa sababu Ruto kuweza kupata naibu wa rais kutoka eneo la Mlima Kenya itakuwa ni vigumu sana, licha ya kwamba baadhi ya watu wanapendekeza kwamba sasa Ruto anafaa kuweza kumteua Mheshimiwa Kithure Kindiki kuwa naibu wa rais hapa nchini Kenya. Lakini mtazamaji, maswali ambayo watu hawajiulizi ni kwamba je, Kithure Kindiki ako na kura zipi eneo la Mlima Kenya? Na Kithure Kindiki umaarufu wake unafika maeneo yapi? Na je, wakazi wa eneo la Mlima Kenya wanamtambua Profesa Kithure Kindiki? Je, endapo Ruto ataweza kumteua Kithure Kindiki ataweza kupita kura mwaka 2027? Ndio baadhi tu ya maswali ambayo Wakenya wengi wanajiuliza, na ambapo tumeweza kushuhudia hata baadhi ya wakazi wa eneo la Mlima Kenya wakijitokeza na kuweka wazi kwamba sasa baada ya Ruto kuweza kumtimua Rigathi Gachagua, sasa hawataki tena nafasi hiyo iweze kurejeshwa eneo la Mlima Kenya, wengi wakisema kwamba sasa Ruto tayari ameweza kuwasaliti wakazi wa eneo hilo. Na sasa mbinu nyingine ambayo Ruto huenda akaitumia ni kwamba huenda akaweza kukaa bila naibu wake, na ambapo atakuwa anangojea tena hadi mwaka 2027 ama tunapokaribia uchaguzi wa mwaka 2027 ndiposa aweze kumteua tena kiongozi mwingine ambaye atakuwa naibu wake. Lakini sasa wachambuzi wengi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba Ruto ako na kibarua, na tumeweza kushuhudia tu baadhi ya viongozi ambao wameweza kupendekezwa kuweza kuchukua nafasi ya Rais William ama nafasi ya Gachagua, ni akiwemo yule ambaye ni Mheshimiwa Profesa Kithure Kindiki, yule ambaye ni governor wa Homa Bay namzungumzia Mheshimiwa Gladys Wanga, yule ambaye ni governor wa Kirinyaga namzungumzia Anne Waiguru, ama yule ambaye ni Mheshimiwa Musalia Mudavadi ambaye vile vile anapigiwa upato mkubwa kuweza kuchukua nafasi ya Rigathi Gachagua. Lakini sasa huenda Ruto akaweza kujipata kona mbaya, kwa sababu siasa ambazo zinaenda kupangwa eneo la Mlima Kenya zitakuwa siasa za kuweza kumaliza Rais William Ruto, ambapo wengi wa wachambuzi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba huenda Rais mstaafu Uhuru Kenyatta akaweza kushirikiana na Rigathi Gachagua na wakaweza kuunga mkono mtu mmoja ambaye ataweza kumpatia ama ataweza kumkosesha amani yule ambaye ni Mheshimiwa Rais William Ruto. Ningependa tu kuweza kupata maoni yako. Je, unafikiria kwamba Ruto anafaa kuweza kumteua naibu wake kutoka eneo la Mlima Kenya? Na je, unafikiria kwamba Kithure Kindiki ametosha kupewa nafasi hiyo ama unaona kwamba bado hajafika bei?